Has billion, billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
GIGY Money amefundwa jamani. E bwana, GIGY Money ametoa siri kubwa na za ndani zaidi ambazo amepewa na Diamond.
Hasbillion.
Kama hujazisikia, fanya hivi. Kama ndo kwanza kabisa kututembelea ndani ya HBTV, hebu subscribe kwanza, kisha bonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo utajipa uhakika wa kupata kila update kupitia HBTV punde has billion nitakapokuwa nimeziweka hewani, na karibu ndani ya HBTV.
Hasbillion.
Diamond amenimegea siri jamani. Diamond ameniambia kuwa ukihitaji kuweza kuwa superstar nchini, basi hata siku moja hautaweza kutumikia mabwana wawili. Ndio maana hata mimi siwezi kutumikia mabwana zaidi ya mmoja. Nimeamua kufanya hivyo ili niweze pia kuendelea kuwa the superstar. Kwa mfano, GIGY Money jana wakati anafanya exclusive interview ametoboa siri kubwa zaidi ambayo imemfanya yeye aweze kuwa kama Diamond Platnumz wa kike, lakini na alichokisema, amesema kuwa yeye hawezi kumilikiwa na mwanaume na mziki at the same time akaja kuwa superstar kama anavyohitaji.
Hasbillion.
Yaani hawezi kumilikiwa na mabwana wawili at the same time kisha akamtumikia kila bwana kwa wakati ambao unaweza kumfanya afanikiwe kwa level kubwa zaidi.
Hasbillion.
E bwana, hebu cheki hii hapa. Siku zote unaweza ukawa unahitaji kwenda kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unaenda kumtumikia bwana wako ambaye ni mziki, na ikawa ni majira ya usiku, kipindi ambacho watu wangeenjoy zaidi burudani kutoka kwako kwenye stage, na kipindi hicho hicho bwana mwingine akawa anahitaji uende ukamtumikie kitandani, kipindi ambacho pia ni usiku ambao anahitaji uweze kumtumikia ile kisawasawa.
Hasbillion.
Hebu niambie kwa upande wako wewe, unahisi utaweza kufanya vyote kwa pamoja? GIGY Money amefunguka na kuweka wazi ya kuwa hata siku moja, kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kumwambia, hauwezi ukatumikia mabwana wawili at the same time na ukaja ukafanikiwa at the same time pia, yani ukafanikisha kila kitu kwa 100%.
Hasbillion.
Kwani kipindi ambacho wanakuhitaji kwenye show ndo kipindi ambacho mme pia anaihitaji show ya kwako, na ni miongoni mwa sababu ya yeye kuamua kuachana na mahusiano ambayo yamekuwa akimtesa kipindi cha nyuma na kuamua kumtumikia tu bwana mmoja ambaye ni mziki, na mabwana wengine basi watakuwa wanapata kwa zamu yao, lakini sio kama ambavyo huu inatokea kwa wale ambao wanakuwa wako kwenye maisha ya ndoa.
Hasbillion.
Hii ni miongoni huenda mwa sababu ambazo pia zinamfanyaga Diamond Platnumz. Namzungumzia Chibu ambaye amekuwa akionekana mara leo yuko na Kimnana, kesho yuko na Penny, mara Hamisa Mobetto, bila kumsahau Official Rini. Kwa nini nisimtaje Zari the Boss Lady? That's why mpaka leo inaonekana kuwa mahusiano yake yanatetereka.
Hasbillion.
E bwana, kikubwa zaidi ambacho amekiongea GIGY Money ni kuwa yeye kuanzia leo ataenjoy tu kuwa na bwana mmoja kwa 100%, afu mabwana wengine tupa kule. Ikitokea labda naamua kuwa nao, basi atakuwa nao kwa kipindi kifulani kifupi ama kwa kipindi tu cha kawaida, lakini wasimbane. Kwa mfano, mara nyingi ukiingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, sometimes unaweza hata usile vizuri kwa kuweza tu kuilinda heshima ya mahusiano yako, na sometimes unaweza usivae kama GIGY Money kwa ajili ya kuilinda heshima ya mahusiano.
Hasbillion.
Sometimes pia unaweza ukashindwa mpaka kuweza kunengua stejini kwa lengo moja tu la kuhakikisha kuwa unamtunzia basi heshima mwandani wako ambaye umeamua kuwa naye, na hivyo ni moja kati ya vigezo vikubwa ambavyo vinamfanya GIGY Money kuhakikisha kuwa hajichanganyi kuingia kwenye utumiaji ama utumikiaji wa mabwana zaidi ya mmoja, ambao mara nyingi amesema ni chanzo kikubwa zaidi cha stress kwenye ulimwengu wa mziki wake.
Hasbirion,
Hebu niambie kwa upande wako wewe, hivi unahisi inakuwaje kama ukiamua kufanya maamuzi ya GIGY Money unaweza ukatoboa kirahisi, ama vipi unaweza wa kutumikia mabwana zaidi ya mmoja na ukafanikiwa at the same time?
Hasbirion,
GIGY Money kuanzia leo hatumikii mabwana wawili. Ngoda Hasbilliown, that's my name. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HBTV, hakikisha tu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, kisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update uendelee kuzipata kupitia hapa ndani ya HBTV with me HB Hasbillion.
Hasbirion.
Mange mange ke. Na ukome kunifuatilia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.